1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Shika Lilly. Haya.
Patient na nilikuwa na faith atanisaidia juu kama nilikuwa mbali alianza kunisaidia all the way from abroad na nikafika na nikaona kazi yake juu things started going back to normal pole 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 pole, and I was like yes, naweza mshukuru sana. I'm so thankful for him, for he has helped me so much, yeah.
Wow.
So kama uko na shida, contact him. I'm for sure atakusaidia, but usikuje kama hauko sure, uko like huyu mtu atanisaidia kweli? He will.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote tunajua zinafana amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na Lilly, kando na Lilly niko na Daktari Namwanga. Kando na Daktari Namwanga niko na Kim. Kwa kweli mambo mengi sana yame happen. So ndio hivyo tunazidi kupambana tuone vile mambo yanakuwa. Because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kimeenda vizuri, na nikiona kila kitu kimeenda vizuri na imekuwa successful, that's my happiness. So tuzidi kufuatilia because unajua tulikoanzia kule Lilly ako na shida mingi, mtoto mrembo, mtoto ameiva vizuri. Shida sasa jamani, kila siku Lilly jamani, Lilly na Lamonike mnakaa vizuri. Punguzeni jamani. Naelewa, of course I know tunakaa vizuri, but sasa anyway, so tuzidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi inakuwa, na ni vizuri kunitakia nikuwe na mpenzi. So by any chance niki introduce mpenzi wangu, mtaniunga mkono? Mtanisupport? Anyway, so huenda ni Lilly, huenda ni Lilly mpenzi wangu. You never know. You don't know how God plans things. Anyway, that's just a by the way. So tunazidi kufuatilia vile Lilly alitoka Marekani, na ndio hivyo mambo yamekuwa mengi. Amekuwa akimnyongonyevu sana, ila angalau Mwenyezi Mungu ni wa maajabu. Akiwa amemtuma kama akiwa amemtuma Mungu akiwa amemtuma Namwanga kama chombo chake cha utetezi, amemtetea mpaka kule alipofika, na ni kitu ambacho kwa kweli mimi kinanifurahisha sana. Na uliona vile kabisa yule mganga alifanyiwa, ni kitu kilinifurahisha kabisa. So tunazidi kufuatilia, tujue ni vipi vipi, ni mambo vipi na vipi vipi tunafanya ili mambo yawe fresh fresh barida. So zidi kufuatilia na mnaona kabisa mambo yanaenda vizuri, si ni kweli? Lilly, mambo nakaa vizuri.
Wow. Asante.
Wanasema mimi na wewe tunakaa perfect match.
Nimeona akisema hivyo. Yeah.
What do you think about it by the way?
Mnajua like mipango ni ya God, you never know. Yeah.
And so let us leave everything to God, na by any chance maybe kwa kweli mnanitakia niwe naye, lakini pia mimi nasemaga kuna yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempangia, ama mimi pia kuna yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amenipangia. So yule ambaye amenipangia mimi nitashukuru, kama ni yeye nitashukuru, kama ni mwingine tofauti nitashukuru. So zidi kufuatilia, hivi karibuni maybe huenda nikawatambulishia mtu musuli, mtoto mrembo kama Lilly hapa. Tuone vile mambo inakuwa. So inakuwaje daktari?
Mambo mzuri kabisa. Nashukuru kwanza Mungu kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya hii siku. Na nashukuru kwanza kwa ajili ambayo ameweza kunisaidia kuweza kufanya kazi ya Lilly. Najua kazi ikifanyika, mmeona amepata haki yake, kila kitu inafanyika. Napigia Mungu magoti nasema asante, hujaweza kuniangusha, hujaweza kuniaibisha kwa jambo lolote. Si ni kweli? Na mimi nazidi kuambia mtu kama uko na tatizo usiogope kuongea. Na mimi nilitumwa hapa duniani kuwa kama mtetezi wa wanyonge. Mtu usinyanyasike, umeibiwa vitu zako, labda mtu amekunyang'anya kitu ambacho ni haki yako. Kitu chochote kama ni haki kweli ni haki yako, mimi nahakikisha umepata ile haki yako.
Ni sure daktari, mimi nashukuru sana kwa sababu unasaidia vitu vingi sana. Yaani kila jambo usidhani kuna kitu ambacho kinachokushinda, maana wewe umetumwa na Mungu kama chombo, na kwa kweli I'm very happy. Na I always say by the way I'm very proud of Daktari Namwanga and I'm very proud of myself because God gave me a good doctor ambaye anajua vile atakavyosaidia watu wengine, na ni kitu ambacho kwa kweli kinani motivate na feel like wow. Sina wasiwasi na there's no any day ashai angusha in any way, na there's no any person ashai complain eti kazi yake haijaenda vizuri. So ni kitu ambacho mimi kinanifurahisha, na kwa vile anavyofanya kazi yake kwa haraka, ni kitu ambacho kinanipea morale, kinani motivate, kinanifanya na feel like wow, I'm very proud of myself. I'm very lucky to have him as daktari, as my daktari. So I'm very happy by the way.
Na pia niweze kusema kwamba mimi unajua mimi siko kwa hii dunia ama Mungu hakunileta hapa niweze kufanya ni kazi ya kuadhibu, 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 hapana. Ndiposa Nimeona kijana amebadilika, ameanza kuwa mtu mzuri, ndiposa tukasema acha tukuje tufanye nini? Tumalizie. Najua pia mimi sipendi kukuadhibu kila saa kila saa kila saa. Pia mimi sifurahii. Sababu mimi nataka nifanye kazi ingine niende kwa ingine, sababu watu ni wengi, mahitaji ni mengi kule nje. Sitashinda tu ni kwako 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 kwako, lakini vile ambavyo nimeona umeanza kuwa mtu mzuri, basi endelea vile vile na Mwenyezi Mungu atakubariki. Mimi nitakuweza kukuwekea pia, nitakuombea na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa kijana.
Asante, asante daktari, asante. Nishukuru. So leo tumekuja off the camera. Kuna time nilisema nitarudishia Lilly kila kitu. So juzi juzi alikuwa ameniambia nilikuwa na pesa yake milioni 2. So off the camera nilimtumia 1.5 kwanza.
Kwanza kabla hujaendelea bro, hivi ni kweli amekutumia 1.5 million?
Yeah, alinitumia 1.5 million. Yeah, that was off camera, but juu tumekuwa tunafanya this thing with you on camera. Saa zenye zimebaki mtaona leo akizirudisha, juu nataka the audience pia waone venye vitu zinafanyika taratibu. Yeah.
Wow, so I'm very proud of that. I'm very proud of you, Kimbro. You know, as much as you are not a good person na you uliteleza kama binadamu mwingine. So we mwenyewe, so what will you say about this story and everything?
So about this story and everything, first of all I can say I'm sorry. I'm genuinely sorry. Yes, you're abroad. Yes, you worked hard day and night so that I could have better, but I went and stabbed you on the back. So daktari, asante kwa kunirectify. First juu kosa, okay, nimekubali makosa yangu na nilikubali kitambo. Nimekubali pia kiboko. So nilimtumia 1.5 yake kwanza.
Na nataka nikuulize, tangu mahali pale ambapo tulitokea mpaka mahali tumefika, ni jambo gani umeweza kujifunza katika maisha? Kuna kitu chochote ambacho umeweza kujifunza ambacho unaweza ambia mtu pale nje?
What I know is, iwe we ni mnyang'anyi, iwe we ni mtu wa fitina, iwe we ni mtu wenye unaenda kwa waganga, if kiboko yako si leo na si kesho, iko njiani tu inakuja. Cause walisema siku za mwizi ni 40. Huwezi jua kaa yako ni 10 ama ni 5. Ama hata tuseme ukifaulu ati oh, hadi umekufa na hujaishikwa, kuna adhabu ya mbinguni na kuna adhabu ya kwa shetani. So mi naweza sema hii dunia inahitaji watu wazuri, wako kidogo sana. Si kila mtu utampata ako na roho kaa yake, cause kumkosea design yenye nilimkosea na bado anaweza kaa chini na kuongea na mimi, like hiyo ni roho ya kiungu. So that's why I'm humbly apologizing, and yeah, everybody should learn a lesson from this.
Okay, so Lilly, as much as maybe he has done some wrong things to you, he has wronged you in many ways, in different ways, many times. So what will you tell him? Because you know, binadamu hukoseaga, si ndio? And by the way, the best thing about him, amejirudi na amejua kweli kabisa kuna vitu ambavyo hajafanya vizuri na ye mwenyewe at least amejirudi kabisa.
Yeah, the fact that he changed, hiyo imenionyesha like alikuja kujua shida yake ni nini, juu at first mnaona ilikuwa chaos and chaos hata tukijaribu kuongea, but with the time alianza kuchange because hata yeye alianza kuona what he was doing wrong. So juu amenirudishia pesa zangu na ameniambia zingine bado ziko on the way. Actually I'll forgive him juu mi sasa sina mambo yoyote na yeye. Yeah.
Okay.
He was apologetic, yeah.
Okay, so if he was apologetic, so you've said you will forgive him. So in which way? Maybe mrudiane, muwe pamoja kama wapenzi, muanze tena maisha upya, ama what exactly do you mean? Because okay, don't get me wrong, it's just a question because I want to hear from her, at least nijue what she's saying. No, na yeye mwenyewe pia ndo ana uamuzi. Me I can't say warudiane na yeye because no, she's the one ambaye ana make the decision mwenyewe.
No, like namforgive tu juu namforgive, kila mtu aende maisha yake. Hatuwezi rudiana tena tuanze kuishi like vitu ziliharibika at a point. Like sai I want peace, I want a new beginning, but for yeye nimemsamehea. He can do whatever he wants with his life, but ajue for me nimemsamehea. Yeah, I wish him all the best in his life that he will start again. Yeah.
Wow, that's very nice.
Kwanza kabisa niseme huyu kijana nilikuja nikaamua nikuwe lenient on him sababu Alikuja akaona, akarealize that alikosa.
Daktari.
Unajua ni vizuri mtu uweze kukubali yale makosa na u own the mistake. You know, the first nini, wewe kubadilika ni kukubali kwamba ulikosa. Kama hujakubali ulikosa, hakuna vile unaweza badilika. Unajua angekuwa bado hajakubali makosa yake, hata angekuwa hivi, sababu adhabu nilikuwa nimeweka ni kali sana. Lakini vile alikuja pole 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 pole, na mimi ndo maana huwa nasema ukifuata tu utaratibu wa kazi vile ambavyo nakueleza na kuelekeza. Unajua kitu ambacho pia nilipendea Lilly, kwanza nimshukuru, ni kwamba aliweza pole pole, yeye anafuata utaratibu wa kazi vile namueleza, fanya hivi fanya hivi, step by step. Hatuwezi huwezi taka ni mtoto azaliwe sasa na aanze kukimbia, hapana. Pole pole, na natumai hata wewe mwenyewe umeona vile tumeenda step by step by step mpaka tumefika ametulia vile ametulia, anaongea hivi. Na kijana, niweze kuambia kwamba I think kwa kufikia sasa umelearn lesson, na hapo mbeleni nadhani hautawahi rudia kosa kama lile, sababu umeonja kidogo. Unajua nilimuonjesha kabisa ile kidogo tu. So hata ukienda huko nje ukiongea, ukiona hata rafiki zako wanafanya nini, waguzishe ile story ya missile, mwambie kuna mtu mahali anatuma missile na anatuma mahali popote. Sio hata haukuwa unaniona, lakini missile inakufikia, si ni kweli? So nadhani umelearn lesson na usharekebika tayari.
Naam. So as I said, first of all, makosa nimekubali na si excuse, but I don't know what was over me at that time, but nimekubali tu makosa. Already ninarudisha vitu zake. Thanks for your forgiveness, nimeshukuru. So yeah, asante.
So there is no harm in starting over again. There is no harm. So utajua pia ile uchungu na ugumu wa kufanya nini, wa kutafuta vitu zako na jasho lako. Najua kitu mzuri, ile kitu ambayo unakula na jasho yako, ile kitu ambayo umefanyia kazi, unaikula na raha sana, unaikula ukienjoy kuliko ile kitu ambayo nini umepatiwa. Unajua ulikuwa unapatiwa tu unaharibu, umetafuta wasichana wengine, umefanya nini, umefanya nini, lakini ile kitu ambayo umeenda mwenyewe ukatafuta polepole, na you still have a chance. Uko na chance ya kutengeneza maisha yako, na naona wewe ni kijana mzuri, uko na bidii, so endelea hivyo hivyo. Na in case unataka advice ama unataka usaidizi hapa na pale, nitafute. Mimi nitasimama na wewe. Sawa?
Sawa sawa daktari, asante kwa advice, asante kwa funzo la maisha, nimeshukuru. Yeah, so nitaendelea tu na life venye umesema. And coming from a point of view, yeah, hata mi siwezi jisamehea. Yeah, cause what I did haikuwa poa. But what I'll do later, yeah, maybe it'll be better. Not even maybe, itakuwa poa. So nataka kuishi tu life tena ya kiungu na nikuwe influence pia kwa vijana kaa mimi, na pia nikuwe funzo mzuri.
Vijana kama wewe ambao wanaweza kuwa wako na tabia kama ile ulikuwa nayo.
Yeah, wenye walikuwa na tabia Kenya nilikuwa nayo, so niwaonyeshe vyenye tunafaa kuishi.
Hivyo.
Venye nimekuambia tu, watu wazuri dunia si wengi. So tukiendelea kuwa wengi na kusaidiana vilivyo hivyo moja moja, kila mtu, tunakuwa wazuri wote na dunia inaimarika. Yeah, so asanteni na pia poleni na pia vitu nimeona hizo siku kadhaa.
Mimi missile iliingia kuingia. Mimi ni dawa ya wakorofi. Mimi ni dawa ya wakorofi. Watu ambao wanataka kula jasho ambao si watu ambao hawana haki, yani wanyonge, mtetezi wa wanyonge. Mimi ndio mimi.
Kweli daktari.
Na mimi niweze kuchukua fursa hii sasa, tusiharibu muda. Leta ile mali ambayo umekuja nayo, fanya nini? Peane.
So nilikuwa nimesema nilikuwa nimemtumia 1.5 na kwa bank saizi nimebakisha 1 1 na 200K. So hapa bado niko na 260K yenye sasa namrudishia. Uko na NCBA Bank?
Yeah, niko na NCBA na business account. You can transact there, unaweza tuma huko.
Okay, so nitatransact hiyo yenye ilikuwa imebaki, but first of all, so ndio hii pesa yake.
We have to confirm, eh? Daktari, ukiangalia pesa iko pesa ngapi? Inaweza kuwa karibu 60,000.
Nikiangalia, oh, unaona nilikuwa tayari nishasema Sababu nilikuwa nimejua haifiki. Kwa hivyo nikiangalia vizuri hiyo, unajua mimi nikiangalia tunajua imefika. Hakuna ijapita excess ama ijakuwa less. Ni exactly 260,000.
Okay, daktari. So me what I'll do, and I feel like tuhesabu moja like 100,000 just for the confirmation. But this is real money. So we have to confirm. Daktari, nishikie hivi kidogo ni hesabu hata 100,000 kwanza ndo angalau tuonyeshe kweli ziko mapesa mzuri. Haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Shika really. Haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiyo ni 20, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiyo ni 40, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiyo ni 50. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ngapi? 60. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 70. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 80, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Si ndio? Imefika ngapi? 90. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hii ni 100,000. So naamini kabisa daktari, unajua uzuri wake akisema kitu amesema. So this 260,000, si ndio? We are very happy for you. Na Lilly, I'm very proud of you. You are a very patient woman. Mwenyezi Mungu akuweke na akulinde, azidi kukupatia moyo kama huo. Na sasa it's good at transfer right now. Transfer the other money.
Okay.
Mpatie account number yake haraka haraka.
Mtu akiwa na tatizo asiogope kuongea. Hata ukiwa wapi, mimi nakufanyia kazi. Cha msingi tu ni uweze kufuata nini? Utaratibu wa kazi. Uweze kufuata yale maagizo ambayo nakupea. Unajua kama hufuati maagizo ambayo nakupea basi mimi na ukinitafuta pia kama huna imani na mimi ndivyo hivyo.
Haina haja mtu akutafuta kama ana imani daktari. Me that's what I always said. Mtu asijaribu kukutafuta kama ana imani na wewe, aachane kabisa.
Kama huna imani na mimi usijaribu kunitafuta. Wacha tu. Unaona Lilly alikuwa na imani na mimi tangu akiwa Marekani mpaka alipofika hapa.
Na by the way unaweza ambia nini watu kuhusu daktari?
Faith is very important, by the way. Kwa hii yote bila faith huwezi.
Na hii nini ya kusumbua jamani mtoto wa watu?
Asante. Bila faith huwezi, cause I'm very thankful for daktari juu amenisaidia sana, but it's because I was patient na nilikuwa na faith atanisaidia juu kama nilikuwa mbali alianza kunisaidia all the way from abroad na nikafika na nikaona kazi yake juu things started going back to normal pole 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 pole, and I was like, yes, naweza mshukuru sana. I'm so thankful for him, for he has helped me so much, yeah.
Wow.
So kama uko na shida, contact him. I'm for sure atakusaidia, but usikuje kama hauko sure, uko like, huyu mtu atanisaidia kweli? He will. Juu kwa kukusaidia
Unaweza nitumia account number yako?
ni ile tu moja yenye uko
Mpatie aweke.
Mpatie aweke.
nayo.
Oh, ako nayo tayari.
Ni ile tu moja yenye uko nayo.
Okay.
So like hapa come with full faith, juu faith yako pia ndo itasaidia daktari sasa, pia itamsaidia kupush so that to be helped. Yeah, bila faith it's not easy. So if you have any problem, I'm sure he will help you.
Wow, so I'm really happy daktari na I'm very proud of you na the work you're doing. Ushatuma pesa bro, mbona you taking long?
Ndo iko ina transact na ngoja inirudishie. Nishatuma hiyo 200. Sasa ndo natuma hiyo 400 400, alafu hiyo 200, oh yeah, 400 400 200 ije 1.2 plus hiyo iko 1.5. Ile ingine nilikutumia ikuwe 3 million.
Uko sure? Bro, mbona unataka kuleta hesabu yenye make sense? You've said umemtumia 200,000. Anyway, hebu tuma hizo pesa vile unasema.
Nishatuma iko njiani. Nishatuma iko njiani, anaweza confirm.
400,000, 400,000. You sent 1 million. So plus this one ni 1.26 million.
Yeah.
Zingine ziko wapi? Karibu 1 to 40,000.
Ndo nimesema saizi nimetuma 200, 400, 400.
My question is very simple, bro. Answer the question. Aya, where is the 240,000? Because nimeona umetuma 400, 400, 200.
400.
Aya, this is 260,000. So this is 1.26 million. So where is the 240,000?
Mwambie confirm imeingia tu sahii.
Nisha confirm it's 1.2.
1.26 mpaka hii.
1.2 plus 2.2.5.
Umetuma bro, pesa umetuma hapa ni 400, 400. There is a difference between 500,000, 500,000 na 200,000.
200. Actually it's 1 million yenye umetuma plus this. Yeah.
Si ndo na.
Hakuna haja ya kutense. Unaona hizo because umekuwa mtu mzuri, naweza kuachia uanze nayo biashara, uanze nayo maisha.
Umemwachia.
Yeah, because through this journey nimeona venye umechange, nimeona umekuwa you humbled and like umenirudishia vitu zangu bila stress. Ile fujo ilikuwa mara ya kwanza imeisha, so the remaining 200, go and have fun with it.
Wow, thank you, na for sure sina maneno mengi ya kusema because Lilly, I'm very happy for you, na daktari kuna kitu ambacho alisema anataka kufanya, na me I believe everything flowed the way it's supposed to be, and I'm very proud of Lilly, of you Lilly, because you're just a humble lady ambaye who knows what she wants in life. Na by the way, I believe that you will go far, and I believe that everything you've got back will make it useful in your life. And by the way, you'll be a very great woman someday. So for now, what I'll say is bye bye till next time.